Collins amelipuliwa na skendo. Oh my God, samaki ndo hao, Mungu wangu. Thank you very important, my God bless. Thank you very important. Thank you. Vuu, samaki na nyama twende nalo. Thank you. Mungu akubariki akuzidishie. I'm very grateful. Collins inasemekana kwamba alipokuwa anafanya mapenzi au akiwa kwenye mapenzi na gifta mmoja aitwaye The Best TV, watu wengi walijitokeza na kudai kwamba The Best TV, kaa mbali kwa sababu mapenzi yako na Collins hatuyaoni. Wewe ni age go na huyu kijana ni age coming, wapi na wapi. Ghafla bin vu yalitokea maneno huku Collins akimwaibisha huyo aitwaye The Best TV na kusema kwamba ananuka sehemu za siri, hajanywa mavuzi, akilala anang'orota, anang'orota kama nguruwe pori. Ilikuwa ni aibu sana sana sana. Nikasema haiwezekani. Nikamfuata Best TV nikakueleza kwamba haya mambo nilikueleza mapema, lakini ona sasa yamekukuta. Akanambia BK, labda we ni nabii uliona mbali. Nikaambia utajua mwenyewe. Sasa basi The Best TV amefunguka na kudai kwamba Collins alimroga. Collins alimroga na baadaye The Best TV hajawahi kukaribisha mtu yoyote nyumbani kwake. Collins alikuja nyumbani kwake akawa analala anajiachia, na baadaye inasemekana simu ya gharama, simu ya gharama jirani, naumia. Ile simu ambayo mnaona Collo akifungua ya kitabu mwa The Best TV anadai kwamba ilikuwa ni simu ya mtoto wake Collins alimuibia, na akadai kwamba siku ya birthday yake ambayo ilikuwa ni birthday ya Collins, mwanamke huyo kwa namna alivyokuwa amerogwa, alitaka kumkabidhi gari ya hali ya mpya, lakini maombi ya pasta, unaambia kuna pasta mmoja alifanya maombi ndo akazinduka akasema, Mungu wangu, kumbe TikTok wachawi wapo na wanafanya kazi. Sio maneno yangu, ni maneno ya huyo aitwaye The Best TV, na twende na huu mtaratara namna unavyoenda. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Salama salmini na Mungu ni mwema siku zote. Nafurahi kuwaona nyinyi wote kwa pamoja hapa. Tap tap the screen and share the live haraka sana. Watu leta leta Mkamba, nitakublock. Kama unahitaji nenda huko Mkamba alipo. Sawa, nikiwa kwangu niache nitakublock. Wewe unajiita nani? Kuja hapa, kuja nikublock kwanza. Unaita Dorothy, si Dorothy, si Dorothy. Dorothy. Hicho kielele sipendagi. Ukirudia hiyo ni warning nimekupa. Ukirudia na kulisha block ya marehemu shangazi yako. Nikiwa kwa live yangu sipendi leta leta. Hizo mambo zipeleke kwa live zingine. Hapa upo kwa General Otis. Naomba unisikilize. Navuweka ma. Oh my God. Oh my God. Ziki ziki ziki. Ziki ziki. Oh. Oh. Mama na ngai. Yesu na Maria na Yosefu. My darling sweetheart. Thank you so much. Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. May you never lack. Ala. Unaona sasa huo ni ulinzi napewa. Manake nikiwa hapa nikikupa durus na hakikisha hiyo ni fisi. Ni fisi ni nini hiyo? Huo mnyama huo. Inilinde. Yaani nikiongea hapa nilinde. Inaitwa wolf. Ah, hiyo hiyo. Thank you. Inilinde usiniletee negativity positivity ambayo sielewi hapa. Haya ni focus sasa. Thank you my darling. Kadama, Mungu akubariki sana. Sio Kadama Joffrey, hapana. Tunajuana huyu. Mambo ni mengi TikTok. Mama yangu. Okay. Yes. Twende nalo. Majirani, amkeni, amkeni, kumekucha, mambo ni mengi, masaa ni machache.
Wote mlioingia nasema durus, durus, durus. Mungu ni mwema na aendelee kuwalinda siku zote. Karibuni sana, tuende na mtaratara wa leo. Wengi wanitambua kwa majina mengi tofauti: Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Otis Jabondo, Kipruto Ruto. Yote hayo ni majina yangu, ukiongeza Dr. Khan au Mr. ICU, na jana nilibatizwa jina jipya like Teacher of English. Hiyo hiyo. Kwa majina yangu yote ndo hayo, asanteni sana. Baada ya mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mtandao, huku akionekana mrembo kabisa atokae Gulf na kuja kubangaiza maisha yake mjini Nairobi, na baadaye maisha alipomshinda akatafuta namna mchezo utakapoenda. Majirani, habari kamili. Inasemekana kwamba mwanamke huyo aitwaye Aprukuta aka Mama Mkamba alipokutana Mkamba wake walikaa chini kikao cha mbele, wakapanga namna watakapotengeneza pesa. Majirani, ikumbuke kwamba Mkamba huyo anayeonekana watu wengi humwona fala, lakini ni binadamu wa kwanza mwenye akili timamu kuliko sungura unazofuga nyumbani kwako. Inasemekana kwamba Mkamba huyo unayemwona ana mifugo yake mbalimbali na ana nyumba yake ambayo amejenga kwa pesa zake, na wewe ukiwa kwenye nyumba ya kurenti. Majirani, habari kamili tukienda nalo. Inasemekana kwamba mwanaume huyo Mkamba anafanya kazi kwenye zizi la ng'ombe, huku akiwa na bosi wake akiwa amewekwa kwenye kibanda fulani cha kuendelea kufuga shamba na hiyo iitwayo mifugo. Mambo yalikuwa ni mengi, masani machache, ndipo alipoingia Nairobi kuzunguka hapa na pale, akakutana na mrembo. Huyo mrembo akamweleza namna anampenda, namna anamhitaji kwenye maisha yake. Yupo Mkamba akamwambia sina pa kukuweka, lakini tunaweza tukatengeneza pesa. Ndipo walipoanza biashara yao ya mboka Too Much Information. Mwanamke huyo anaelewa mboka ni nini, na huyo aitwaye Mkamba anaelewa maana ya mboka ni kitu gani. Jiulize kwa nini unamwita mpumbavu na bado amejenga nyumba yake ya tofali 800 huku na mabati 700, wewe ukiwa hapo unatoa meno meno kama njugu karanga. Baada ya hapo, watu wengi wastaajabu na mambo yote ambayo yamefanyika kutoka live stream, watu hao wakitombana live live, kitanda kikilia kama Maria Teresa, kwichi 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 kwichi, huku Mkamba akitoka jasho la marehemu shangazi yake, huku akidai kwamba tarimbo linaingia ndani ya kipochi manyoya. Majirani, haya yote ilikuwa ni uongo. Pata habari kamili. Kunywa Brufen. Kwenye jicho letu la kumanina linatuletea habari kamili. Hapo kwenye kichwa cha kitanda cha huyo Mkamba kuna chupa la plastiki la maji ambalo siku zote la lita 5 ambalo yasemekana kwamba alikuwa anatumia kunywa maji. Sasa basi, jana usiku mliposikia mambo yakiendana, huku akipiana mautamu, ukisikia kwichi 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 kwichi, huku Mkamba akivuja jasho, ilikuwa ni namna ya attraction ya kuleta watu wengi na namna ya kutengeneza mboka. Ikumbuke kwamba majirani, mboka hii haiwezi kutengezwa, haiwezi kutengenezeka bila kuwepo na watu, na watu lazima waletee vitu ambavyo ni haramu ili waweze kujazana hapo, wengine wapate na nyege, wengine waweze kumwaga na wengine wajitolee kuweza kusapoti. Ndipo chupa ya plastiki ilipoanza kupiga makelele frrr, frrr, shiki shiki, mambo yalikuwa ni mengi, kitanda kikakatika, huku Emashiri akijaribu kupiga simu prrr, akimpigia huyo aitwaye Mkamba na kumwambia unaaibisha, unatuaibisha, unatuaibisha. Mkamba hakutakia kuharibu mambo kwa sababu TikTok ni shamba la wanyama na kila mtu ana haki ya kupata stahiki yake, kila mtu ana haki ya kufanya mboka yake.
Niwaeleze kwamba ukweli kutoka ndani ya moyo ni kwamba kinachoendelea ni mboka. Huyo mwanadada anahitaji sehemu ya kuishi, na ndio maana mpaka sasa maongezi yote ambayo utasikia, Mkamba anahitaji watu wa kuweza kumchangia pesa, huku wamlipie renti, wamnunulie kitanda na godoro, waanze maisha mapya. Na mjiulize, je, tukishamchangia kijana huyo aitwaye Mkamba itakuwa nini baadaye ikiwa yeye ni mfanyakazi wa kufuga ng'ombe za wenyewe? Akili kichwani mwako, sitakufundisha kila kitu. Tangazo ndani ya studio, meanwhile tukisikiliza.
So why you judging them?
Hapana, waache ukanya huyu na wewe Mkamba wewe, wewe Mkamba wewe.
You know, Mary, there's some people
Alikatazwa
Kazi yako ni ujinga sasa.
doing that thing kwa hii earth. Kuna watu wanatafuta that thing kwa hii earth than
Haezi tena, alikatazwa jana na
Hapana, Mkamba, wacha ujinga wewe. Unafanya huyu msichana atakapitia, wewe protect huyu msichana. Mbona unakulana live?
Aya, Mkamba, usai mkula live, usai mkulana na live.
Ya, sawa.
Mbona unakulana live?
Yeah, ikuwe the last and the first time. Mkitaka kukulana, mnafunga kamera, sawa?
Mleta achukue nguo zake. Mleta umpe ile nguo.
No, that is too much. That is too much. Like that is too much. Mbona mnakulana live?
So, Mkamba, kuna hata part
Wewe Mkamba, mbona unakuja kutuambia mkikulana vile umekulana?
Hawajakulana.
si ilikuwa live Mary.
Kwa nini msifanye mambo yako? Unasikiza na mdomo kwani? Funga mdomo, weke masikio vizuri. Mbona wewe unafanya hizi vitu live na watu wazima wanafanyanga na wananyamaza?
Mchezo wa town. Mchezo wa town.
Nive
Mary, why you judging?
Unacheka nini? Una akili mbaya by the way. Ungekuwa na akili mbaya ungekuwa Mathare.
Mary, you are Mary, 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 now you are judging them.
Wacha ujinga wewe.
Umeona? Mary, why you are judging
Wewe ambaye unaandika na kuambia hawajakulana. Mkamba alivua sipendi watu wa kunibishia na mimi ndo nakuletea story. Sura kama ndugu yako marehemu. Mimi ndo nakupa habari. Unabishana mimi, una akili kweli wewe? Mimi ndo nakueleza kwamba Mkamba alivua shati na huyo mwanamke akijiandaa wako radhi kufanya chochote kitu ili mradi pesa ipatikane, na kuelewesha kwamba vita zao za kutikisa kitanda huku wakifanya mambo ya double decker, shikilisha kala shikilisha shikilisha, ili ni mambo ya kindani ndani, ni mambo ya sharp boy, ili mradi pesa iweze kuingia. Mkamba sio mjinga, na huyo mwanamke mnamuona kwa kamera pia sio mjinga. Thank you very important. Sibishani na mtu hapa.
them?
No, Mkamba ako na makosa pia na huyu msichana asimuentertain na hizo makosa. Believe you me, sisi tunacheka, but kesho sisi ndo tutafanya fall into
But msichana was aware ako live. Msichana was aware ako live.
Ona Mary, unaona jana?
depression. The same same people clapping.
Mary, unaona jana alikatazwa, aliambiwa na Imashira hakuna kuingia live.
Sisi tutawa entertain hapa tucheke na kesho.
Na baada ya hapo nipeni zaidi ya wiki 2 peke yake au mwezi. Kitakachofuata ni hiki hapa. Watu wengi watajitokeza kwa sasa. Siongei hii kwa ubaya, lazima niwaambie ukweli wa mambo. Simsema kweli ni mpenzi wa Mungu. Naomba kufunguka. Msichana huyu baada ya kutoka Gulf alikimbia kimbikimbi na akiwa hapo ndani ya Nairobi. Ni ukweli wazazi wake, ni ukweli alichokisema kwamba wazazi wake ni wagonjwa, na alihangaika sana kufanya kazi mbalimbali za kujipatia kipato. Lakini pia msichana anahitaji kuwa maarufu, anahitaji kuwa anayejulikana. Na baada ya hapo, nachoelesha ni kwamba Mkamba ndiye anatumika kwenye hili, na huyu msichana atakuja kumwacha, na huyu msichana huyu huyu ndo atafungua live kusema namna Mkamba ananuka, Mkamba haeleweki, huku mkisha mchangia pesa. Huu ni ukweli ambao nawaambia na mtakuja kunishukuru baadaye. Mkamba naye pia anajua yukomboka na huyu msichana, lakini msichana ndo akomboka zaidi. Naomba kurudia tena, labda kuna duanzi haja nielewa. Narudia tena. Haitopita muda baada ya hii traction ambayo inaendelea, kitakachofanyika, msichana labda atapata watu wa kumchangia, na akishapata sehemu ya kuishi atamgeuka Mkamba. Mwisho wa siku atakuwa ameshatengeneza jina lake tayari, mmeshamjua na watu wengi msingemjua bila kupitia kwa nani? Kwa Mkamba. So Mkamba ni bridge, Mkamba ndo kila kitu, lakini pia Mkamba anatumika kwa sababu pia anataka pesa na demu, na demu anataka kujulikana ili apate njia ya kupata hiyo pesa akiwa peke yake. Thank you very important. Naomba nitoke kwa hii story. Nafikiri mmeshanielewa. Na nitakuwa ni kama nimewachomelea habari, nimechoma. But sinaambia, tunaambizana ukweli. Naomba ni focus.
Thank you. Mambo ni mengi majirani, amkeni, amkeni, kumekucha. Pale ambapo majirani, usiku wa jana Cindy Baby aka Malaya wa kizamani, mlokole wa sasa, apigwa kipigo cha mbwa kuingia msikitini. Majirani, mwaka huu ni mwaka wa kipigo, ni mwaka wa kukaangana, ni mwaka wa kupelekana Sayuni. Baada ya Cindy Baby kuelekea Mombasa na kuchukua logbook ya gari yake, mambo mengi yalifanyika. Majirani, alipofika Mombasa, mwanamke huyo malaya wa kizamani, kinyongi wa zamani, mlokole wa sasa aka Madam Haria, aliingia kwa Mwarabu na kumpatia logbook ya gari yake na baadaye akaenda kujivinjari. Alienda chini ya maji na mwanaume wake aitwaye Janabi. Majirani, kama kawaida, nimekuwa nikiwaambia kwamba Cindy Baby na Janabi Mashavu hawajaachana siku zote, na ndio maana kwenye stori ya aina yoyote ukimtaja Janabi ambapo Cindy yupo, Cindy hatokubali. Sasa mchezo kamili. Mleta habari analetea habari kamili kwamba usiku wa jana inaonekana Cindy alipigwa kipigo cha mbwa kuingia msikitini, huku video mbalimbali watu wakimshikilia Janabi, wakimshikilia Cindy, Cindy huku akivurutwa matiti, huku Janabi kofia imeruka. Mambo yalikuwa ni mengi, mambo kwa ushahidi. Before tuendelee, Cindy akipigwa. Ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, mambo ni mengi, masaa ni machache, si ya kitambo, ni ya jana usiku akiwa na mpenzi wake, utajua mwenyewe. Huku mambo yakiendelea, Cindy Baby alituma ujumbe kwa maadui zake, akiwepo Jennifer aliyempiga Cindy. Alikuwa na maneno mengi ya kuzungumza.
My enemies, I'm telling you, you will never sleep when I'm still breathing. Nawaambia hata mnipige mpaka ning'oe macho.
Eh?
Amta, nitawatusi.
Eh?
My enemies, I'm telling you, you will never sleep when I'm still breathing. Nawaambia hata mnipige mpaka ning'oe macho. Amta, nitawatusi. Ona kwenye niko guys.
Tapuru, tapuru, tapuru.
Look at the view, baby girl. Hello. Ui. Nawaambia hata mnipige aje, bado nitaongea. Mjanipiga mdomo. Amazing place guys, look at that. Hey, I like the view baby. Wacha niwaambie.
Cindy atuma ujumbe kwa adui yake Jennifer aka Bahati Bukuku sauti ya zege na kumweleza kwamba hata kama ulinipiga lakini haujanipata. Maisha yangu ni mazuri kuliko ya kwako, na ikumbuke kwamba kipigo ulichonipiga haukunifunga mdomo. Kwa hiyo ninalonalo mpaka kieleweke.
Nilisema wakongwe wote na maitas, nataka nirudi Nairobi nipate mkiwa kwa casket.
Ah,
Naenda kuwazika peke yangu juu ya wivu.
mzike nani? Eh?
Nataka nirudi Nairobi nipate kama mko na casket kwa mmepanga hivi.
Ah, anakuja kutushika.
Ratiba kaburi ni wazike, msiwahi ona tena.
Ah, ah.
Mtu ana compete na mimi na 40 years. Yes, I have big body.
Nyakwar Janeko wewe huyo hapo.
I am 26. My face can tell you that I'm still young. Don't judge my body. Nonsense.
Ah.
Let me come back for you in the city. Mtajua mi ni nani.
Hapo ni Cindy Baby akitueleza kwamba maadui zake wote popote walipo wajipange, kwa sababu atazika one by one akirudi. Wahenga na wadaku wanajiuliza inakuwaje au itakuwaje, au labda Cindy yawezekana amefata logbook na huku akifata uchawi wa Mombasa. Yajayo yanafurahisha, Yetu ni macho. Aidha majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo mwanamke aitwaye The Best TV ajitokeza na kufunguka mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mtandao. Ikumbuke kwamba gifta huyo au The Best TV amekuwa ni mpenzi wa mwanaume mmoja aitwaye Kichwa Basi au Collo wa Collins. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Yasemekana kwamba mwanamke huyo Collo alimroga na baadaye akampeleka nyumbani kwake, na hapo Collins ndipo alipofanikiwa kuiba ile simu ya kitabu ambayo inafunguka kama Biblia ambayo inaitwa Samsung CZ kama mnavyojua. Mambo wewe usiandike matusi hapa tafadhali, nikiwa kwenye chai usiandike matusi. Wewe Chantel, let me mute you tafadhali. Sasa unatukana nani hata sijui malao kizamani. Nikiwa kwenye chai usiandike vitu kama hivyo. Mimi negative ni rahisi wa kuona negative kumani na hii mbuzi kafara wewe. Takataka mrukenge. Unanikatisha mtaratara namna hii. Unashindwa hapa, tumekuja kuenjoy, kazi yako ni matusi. Ndio maana unakiwalaza kwa kichwa. Sura kama watu wa zamani. Ngoja niingie kwenye mood. Amenitoa kwenye mood tayari. Taka. Kwani tunarogwa? Nyo. Ni nini tena? Si unaona huyu mwanamke analana huyo. Huyo alijikomentisha upumbavu huyo. Analana. Mpaka nani Bluetooth inamuogopa. Ina maana tu kwenye ukoo wa kwao hataki kuishi huyu. Alitakiwa aondoke kitambo sana na watu, yani alitakiwa kuzikwa kitambo. Huyu analana. Bluetooth gani ya mzungu inamuogopa? Collins ameripuliwa na skendo. Oh my God, samaki ndo hao, Mungu wangu. Thank you very important. My God bless. Thank you very important. Thank you. Vuu, samaki na nyama tuko navyo. Thank you. Mungu akubariki akuzidishie. I'm very grateful. Collins inasemekana kwamba alipokuwa anafanya mapenzi au akiwa kwenye mapenzi na gifta mmoja aitwaye The Best TV, watu wengi walijitokeza na kudai kwamba The Best TV kaa mbali kwa sababu mapenzi yako na Collins hatuyaoni. Wewe ni ejigo na huyu kijana ni eji coming, wapi na wapi. Ghafla bin vu yalitokea maneno huku Collins akimwaibisha huyo aitwaye The Best TV na kusema kwamba ananuka sehemu za siri, hajanyoa mavuzi, akilala anang'orota, anang'orota kama nguruwe pori. Ilikuwa ni aibu sana sana sana. Nikasema haiwezekani. Nikamfuata Best TV nikakueleza kwamba haya mambo nilikueleza mapema, lakini ona sasa yamekukuta. Akanambia BK, labda we ni nabii uliona mbali. Nikaambia utajua mwenyewe. Sasa basi The Best TV amefunguka na kudai kwamba Collins alimroga. Collins alimroga na baadaye The Best TV hajawahi kukaribisha mtu yoyote nyumbani kwake. Collins alikuja nyumbani kwake akawa analala anajiachia, na baadaye inasemekana simu ya gharama, simu ya gharama jirani, naumia. Ile simu ambayo mnaona Collo akifungua ya kitabu mwa The Best TV anadai kwamba ilikuwa ni simu ya mtoto wake Collins alimuibia, na akadai kwamba siku ya birthday yake ambayo ilikuwa ni birthday ya Collins, mwanamke huyo alikuwa kwa namna alivyokuwa amerogwa, alitaka kumkabidhi gari ya hali ya mpya, lakini maombi ya pasta, unaambia kuna pasta mmoja alifanya maombi ndo akazinduka akasema, Mungu wangu, kumbe TikTok wachawi wapo na wanafanya kazi. Sio maneno yangu, ni maneno ya huyo aitwaye The Best TV, na twende na huu mtaratara namna unavyoenda. Thank you, thank you, thank you, thank you, very important. Ni kubaya sana majirani. Collins popote ulipo. Na baada ya huo mwanamke kuzungumza maneno hayo, Collins aliamua kupiga simu na kumpigia The Best TV na kumwambia toka kwa hiyo live, unaniaibisha. Ndipo alipoanguka huyo mama kwa sababu anamuogopa. Nikafuatilia chini ya maji, ni kitu gani kinasababisha The Best TV anamuogopa Collo? Inasemekana kwamba kwa hiyo simu ilivyoibiwa ilikuwa na vitu vingi sana ambavyo ni vitu vya siri. Kuna mambo ya bank, kuna mambo ya sehemu za nyeti na vitu vingi sana. Sasa basi, hivyo ndivyo vitu ambavyo vinampa, ni vitu ambavyo vinampa uoga kwamba anytime ataexposiwa au mambo ni mengi. Kiujumla tupate evidence kidogo.
Usiongeonge because hata mimi nilikuwa na nini record kwa FYP.
Sawa, sawa, sawa. Ongeza volume, utaongeza volume, sitaongea. Ehe.
Ama niweke kwa ile Bluetooth speaker.
Weka. Weka kwa hiyo hapo.
Hebu weka kwa Bluetooth speaker ndio tusikie poa.
Best TV ongea.
Koswa Collins ni mwizi.
Power on. Hata yeye mwenyewe ameshtuka sana kusikia hii story. Hakuamini.
Amestuka by the way.
Collo.
Guys, na tafuta Best TV anikiletee chai.
Na Collins
Collo ako na
mtafute mali safi. Haya.
wanawake.
Guys, she's in pain. It's look like she's in pain.
Haya, mali safi, sikiza.
Collo ako na
Haya, wacha ninyamaze.
Ni sawa, wewe zidi kusema tu hakuna uchawi. Let me tell you, if you're not spiritually awakened, it might catch you from anywhere. You tell me, someone like me, okay, of course, sasa mmejua ni nani.
Enlighten us. Aki wacheni nikachukue bia hata juu ya hiyo story. Sikuwa nikunywe.
Uchukue whisky.
Okay, wacha nipake Vaseline kwa mdomo.
Ah, wacha nikunywe tu bia.
Niko kwa guest, niko
Hata mimi nimepaka kabasi.
Thank you hapo, sorry.
kwa guest room kwa sababu siwezi piga kelele.
Unasikia? Unasikia?
Nakusikia.
Haya.
Mimi na Chief tuko Magda, nilikuwa na udaku, tuko na mimi na Chief tuko kwa guest room. Ndio tusikize udaku wa TikTok.
Hata mimi na kadogi kangu kako hapa kanasikiza. Haya, tupe story nifungue bia moja.
Wacha element, wacha ni nini nijipake Vaseline kwa mdomo ndio tusikie story vizuri.
Oh my gosh, the way you guys are getting ready, it's like
I swear, nimechukua bia mbili.
Kama le kwanza wacha niende choo kwanza.
Come on. Come on, baby.
Ngoja.
Sina guest.
Tunajitayarisha kudakua.
Let me tell you, see, I've been in Kenya for all that time, yeah? You know, Kenya is always my first home. I prefer being in Kenya. Na mimi hakuna TikToker I've ever met. Hakuna. And I'm saying this because week tulikuwa na wewe kwa live ingine, ule msichana mwenye alikuja akaongea, anaitwa Shiko.
Yeah, kuja kwanza share live na yeye atakuja pia.
Shiko. And Shiko talked reality, like what I saw with my own eyes or what I experienced. I've never invited anyone. Chinedu is my friend. I've never invited her to my house. I don't know her house. Peter Kioi, they are my friends. Akina MC Chris. You know, as a matter of fact, tunaishi mtaa moja na MC Chris, and my child goes to the school there, around there. But this person, venye aliniingisha kwa box, I cannot tell you. I cannot. All along, I've always thought I'm a strong-spirited person. Venye niliingia kwa box, nilienda tu nikapitia, walikuwa wanafanyia mtu mchango. Of course, I gave my mchango kama kawaida. And that's where he got my phone number from.
Umesikia? Ngoja hapo ni message iliingia.
Send the money.
That is where he got my phone number. Hapo ndo pale kwa mchango pale message iliingia ndo sauti kaenda chini. Hapo ndo alipatia Collins alipata namba.
Endelea na wewe hujui kumwaga chai. Kwenye recording ya waongeaji ma
Ehe, ngoja ni rewind.
And then ghafla bin vu ndio naona sasa story yake na bibi yake Liz imetokea. And mi sijui kama ni sympathy, sijui kama ni sympathy. Walk with you the journey, I'll help where I can. I'm a mother now, umeachiwa mtoto. Let me tell you, from there onwards, how he even stepped into my house, into my home, God knows.
Eh?
How tall is he?
Wait, I won't body shame him and I won't talk bad things.
No, that's not body shaming. Nauliza tu. Is he tall?
No,
Oh, okay.
Lakini
no. And he's dark. He's not, those are just filters. How he left with my Samsung Z Flip 7 and its watch. Simu hata ilikuwa ya mtoto wangu, ilikuwa ya Wambo. Bobo is the one that used to use that phone. I hadn't even flashed anything. I had a lot of data. I'm still very worried. Naishi tu nikitetemeka. It has a lot of my bank details and everything. And Louis, kunakumbuka huyo msichana Shiko akisema alimuosha kwa bank yake. Can you remember? Tulikuwa kwa hiyo live na Shiko.
Yeah. Nakumbuka kila kitu.
Oh, Shiko Frish. Yeah, I know Shiko Frish.
Yeah. Na how he managed to get through to her accounts, Anaenda anapata pesa zote zimeoshwa. I've got no idea. So hata nishukua alikuwa ananiambia, akaniambia, "Go and close your accounts and open new accounts," which I did.
Alitumia email
I don't know. Alitoka na Z Flip yangu 7 na watch. From there onwards, ni mtoto anakuja na wapeleka out na mtoto wangu Wamboi. Toys, they are sharing toys. I'm giving him a lot of stuff zenye nimetoka nazo huku Australia, napelekea mtoto wangu, huwa tunachukua vitu mingi huko. How it happened, I've got no idea. On his birthday, I was gonna give him one of my cars as a birthday present. How my eyes got opened, only God knows. Only God knows. So nikisema akuangi peke yake, and I was so happy that that girl, Shiko, came out and spoke about it. We know watu kuna TikTokers wenye huenda kwa wachawi so they can get gifters and obtain whatever they want. It is real, guys.
Haya, ikaisha.
Majirani ni kubaya, ni kubaya. The Best TV, The Best TV na Collo. The Best TV anakuambia kwamba natumia sauti ya chini sasa, sitaki kusikika huko. Anakuambia watu ni wachawi huko nje. Anakuambia kwamba yeye anaishi Australia, lakini alienda Kenya kutembea. Alivyofika Kenya, ana marafiki wengi sana, wakina MC Chris, wakina Peter Kioi, wakina nani. Hajawahi kumeet na mtu wa aina yoyote. Lakini guess what? Hii biashara ya kupiana unga kwa Collo, eti akatuma pesa kwa Collo apeane unga. Collo akapata namba ya majuu. Hey, guess what, Maina? Collo akasema kwa nini kesho ajuza amekuja. Akachukua ile namba. Hi love, hi baby, sweetheart, habujubuju, habari yako? Nani akasema ha? The Best akasema baba, umepata pesa unga? Eh, nimepata. Wakaanza maongezi hapo. Maongezi, maongezi, maongezi. Kidogo kidogo The Best TV anakuambia hakuanza kujitambua tena. Akili yake ilihama, hakuelewa ni kitu gani ambacho kimemkuta, na marafiki wake wa karibu hawajai kuonana naye, hawajui wanaishi wapi na wako mtaa mmoja. The Best TV ni jirani ya MC Chris na ni marafiki, lakini hawajai kuonana. Lakini The Best TV analalamika kwamba eti Collins ni mchawi. Alienda nyumbani kwake na baadaye ya kufika nyumbani kwake alikuwa analala. Kama ni kulala walipeana utamu obvious, kwa sababu Collo alishai kusema kwamba The Best TV eti ananguruma kama punda, eti anyanyua mavuzi, ana msitu Karura Forest. Hayo ni maneno ya Collo. Na hapo hapa huyu mama anakuambia kuna simu yake ya gharama, na kweli hiyo simu naonaga Collo ako nayo. Kama unatafuta kazi, pelekea watu wa kwenu, kula bloko malaki zamani. Mnakuja kutapeli watu hapa kwa platform yangu. Toka. Kuna simu moja ya gharama Collo anaifunguaga hivi, ni si Samsung Z ile. Inasemekana hiyo simu, hiyo Samsung ilikuwa ni Samsung ya Best TV ya mtoto wake kutoka majuu. Collo aliondoka nayo Z Fold, si Z Fold, aliondoka nayo na ina vitu vingi hivi, na kuidai imekuwa ni ngumu. Na mbali na hapo, eti Collo aliondoka na 160K Kenya shillings pesa. Na mbali na hapo, Collo aliondoka na saa ya gharama. Msione Big Dada analia na saa eti ameibiwa saa ya 900. Collo ile saa anavaa kwenye mkono eti nayo iliibiwa kwa Best TV. So anakuambia siku ya birthday, nataka kumalizia usikie. Kuna siku Collo alikuwa na birthday, huyo mama alitaka kwenda kumpatia hari ya mpya. Kilichomwokoa ni kitu gani? Eti kilichomwokoa ni pale alipoambia rafiki yake mmoja, so wakafanya maombi. Baada ya maombi hapo akili karudi ghafla, hakukueleweka mambo ya birthday akasahau na kila kitu. Collo alikuwa amejiandaa. Alikuwa amejiandaa anapata hali ya mpya. Haya mambo ni mazito, too much information guys. Ngoja tusikilize mpaka mwisho.
Mali safi, toa maoni baba.
So the Base TV is thinking like Omondi anatumia uchawi.
Hawa. Anasema haelewi vile alimkaribisha nyumbani kwake, amekuwa urafiki for long na Mali na nani na inaitwaje Chinedu Peter Kioi, lakini hajawahi wa kwake.
My God bless you.
Sasa vile yeye anakaribisha, alimkaribisha nani anaitwaje the
Thank you. Thank you so much.
Please,
Thank you so much.
God Collins
guess yangu nini? Hebu chukua namba yangu nipigie kwanza. Next.
Thank you so much, my darling. Thank you.
Lakini you know the Best TV ako na Base TV ako na chai mingi sana.
vile alimkaribisha
Thank you. Ngoja, we subiri mali safi kuongea. Thank you so much. May God bless you. May you never lack. Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. Hicho kidogo ulichotoa ubarikiwe zaidi na zaidi yani. I'm very grateful always. Thank you. Thank you.
sana. Na unajua alipokuwa anaendelea kuongea hiyo chai alikuwa hakumalizia, unaona
Nani? Wadaku. Mnakumbuka Collo akiwa live anatuambia na kununua Harrier. Mnajua akili yangu inarudi sasa ndo nakumbuka vizuri. Mtaniona hivi karibuni hizo magari yenu. Wewe Cindy, una gari wewe, una takataka hiyo. Nitakuonyesha mimi ndo nitakuonyesha. Thank you. Mnakumbuka? Mimi ndo the goat, nitakushow, nitakuonyesha hiyo Harrier kitu gani mimi. Kumbe hii Harrier ndo ilikuwa inatoka kwa huyu mamas, kwa the sugar mummies. Ah, the Base TV, pole sana. Ah, Mtume Muhammad.
mali alifikia, alipigiwa simu. So alipopigiwa simu akaanguka, hakurudi tena. Wajua wasikia mpaka mtoto anachukuliwa na mtoto wake na yeye mwenyewe wanapelekwa out.
So mtoto ya Collins.
Eh.
Okay, nani alikuwa anamchukua? Omondi.
Si, unajua Omondi amekuwa akidanganya watu kuwa
Sasa hapo reason ya kwa nini The Base TV eti aliamua kumsaidia aitwaye Collo. Sijui niongee hii siri au niwache. Ah, mambo ni mazito. BK ni funguka uacha. Mambo ni mambo. Nifanyeje hapa? Sasa eti ongea. Tapuru basi tufike 5 hata kutapuru kwenye mkoa wa vivu kiasi hicho mnataka niwapeleke na mtaratara. Anyway, Lizzy na Collo hawajai kuachana. Hello Shiba, thank you. I'm very grateful Shiba. May God bless you always. Ulini surprise and I will never forget. Thank you so much. My God, Mungu akubariki zaidi. Collo na huyu mpenzi wake, mama mtoto wake Lizzy, hawajai kuachana. Sasa najua yuko hapa ananisikiliza. Yalipotokea yale matatizo, si mnakumbuka walipoachana. Thank you Gule. So walipoachana, yale matatizo yalipotokea, kila mmoja alitaka kwenda njia yake. Lakini sasa basi, ili sasa kila mmoja atengeneze pesa. Mnakumbuka mimi nilikuwa nimempatia 100K afungue biashara. Mwanamke akaanza kuingia soko, akanunua manguo yake, kila kitu, aka-establish maisha yake, badala afanye kitu ambacho nimemsaidia nacho. But mimi si complain, nilitoa kwa roho yangu mmoja, malipo ni kwa Mungu. Lizzy akaenda kuishi kwa rafiki yake, na baadaye akatoka kwa rafiki akaenda kuishi kwake kwa bedsitter. Collins akaa anaishi pale kwake kama mnavyojua. Drama zikaanza, drama zikaanza, drama zikaanza, drama zikaanza. Sasa basi, mwanamke yuko mboka na mwanaume yuko mboka at the same time. Kila mmoja alikuwa mboka. Kuna kipindi ambacho Lizzy alikuwa akiingia live hana mtoto. Mtoto amemchukua amemweka kwa Collo. Collo ndo anabaki na mtoto. Lizzy anafanya mambo yake. Ukimuuliza Lizzy mtoto yuko wapi, anakuambia yuko kwa mama yake. Na sometimes Collo ule mtoto naye akitaka kufanya mambo yake anamchukua mtoto anampeleka kwa Base TV. Anabaki anafanya mambo yake. Ndo akaja akapatana huyu Huyu msichana huyu Spirit, sijui ni Spirit. Spirit kutana naye, Lizzy alikuwa anajua kila kitu ambacho kinaendelea. Ooh, thank you Lenny. Thank you so God bless you. Thank you for the gift. Asante sana. Mungu akubariki. Shukran jazila, shukran. So mambo yote ambayo Collo anafanya, hajawahi kufanya kitu akamficha Lizzy. Kukutana wa mama, kukutana wa mama wote ambao Collo anakutana na Lizzy, anajua kila kitu. Na anajua Collo atafanya kitu chochote. Collo atafanya kitu chochote ili mradi Lizzy aishi maisha mazuri na huyu mtoto wake. Wanajuana kwa viremba, kwa kila kitu. Unanielewa jirani? Hata huyu Base TV kuwepo kwenye relationship na Collo, Lizzy alikuwa aware na mambo yote ambayo Lizzy anafanya, yote ambayo nyinyi hamjui. Mimi najua, sitaki kuongea, nasubiri hiyo chai jitokeze. Ma ya ajabu, Collo anajua one by one. Noela, thank you so much, thank you so much. Mungu akubariki sana, shukrani sana. Nitawapa na reason kwa nini hawa watu kuachana itakuwa ngumu. Nawapeleka mdogo mdogo. Yaani ni kubaya, mambo ni mengi. Collo anajua mambo ya Lizzy mpaka Collo ye mwenyewe nafikiri huwa ana faint, anafentuka, ana faint, anafentuka, lakini hawezi kuja kuongea hapa kwa sababu pia huwa mnampiga vita. Lakini wote hakuna tofauti. Chochote ambacho Lizzy anafanya na Collo anafanya the same. Lizzy ndo balaa zaidi. Nyie hamjui. Kwa kizungu tunasema poverty is the enemy. So nashangaga watu mnakuja hapa. Mimi hii ndoa yao mimi ndo naipenda na mimi ndo nataka wakutane. Napenda mahusiano ya Collo na huyo mwanamke sana. Na walipokosana mimi ndo niliwaunganisha kwa sababu ya mtoto wao. Hakuna kitu kibaya kama kulea mtoto peke yake. Lakini sometimes nashangaga mnapokuja kuongea kwamba eti Lizzy hana akili. Wewe ndo hauna akili jirani. Wewe ndo hauna akili. Thank you my darling. Thank you so much. God bless you. Mungu akubariki akuzidishieni mlipotoa. I'm very grateful guys. Asante. Wewe ndo hauna. Eti Lizzy is very naive. Naive where? I wish you knew nachojua mimi. I wish ujue. Thank you my brother. Sasa basi, Waarabu wa Pemba wajuana kwa viremba. Thank you Harry. Wako pamoja kwa sababu wanajuana. Nikupe tu mfano kidogo. Mfano tu kidogo. Mtu ana uwezo wa kutoka majuu akaingia Nairobi, akaingia Kenya. Nakupa tu lakini nitakuwa nimefungua hii. Sitaki Lizzy wa mtroli na hizi mambo. Nitaharibu. Kuna kodi niliwahi kuwapa zamani, nikaambia kwamba kuna watu wanafanya biashara wawili, na hao wafanya biashara wawili wanapangana one by one. Mtu anatoka majuu, akishafika majuu mwingine anakutana naye, wakishakutana naye wanafanya mambo, baadaye wanaita polisi, wanafumania. Wakishawafumania ule mtu wa majuu anamweka chini ya ulinzi, anatoa pesa. Hamkuwahi kusikia hiyo habari? Niliwahi kuwapa hapa, mkuelewaga tu. Anyway, to focus. Mambo ni mazito. So nawashangaga sana mnapokuja kumpiga Collo mawe. Amjui hata mke wake naye ni nani. Wote ni mataichi. Wote ni mataichi. Kama Collo ni mwizi basi na Lizzy atakuwa the same. So msimuone Collo tu hivi mkama mnampiga mawe, wote ni wezi. But Collo anapitia magumu. Hiyo ndio nataka kuambia. Mambo yote Collo anafanya ukora ya hapa na pale. Uzuri huwa hawafichi. Anawaambia yeye ni mkora, yeye ni mwizi. Hajawahi kuwaficha. But ogopa, anafanya mambo yote ili mradi watoto wake na familia yake waishi vizuri. But Mambo ambayo yanafanyika chini ya maji ni tofauti unavyoviona kwa kamera. Collo yuko tayari kufanya mambo yote mazuri kuimpress watu wa TikTok, but chini ya maji moyo wake unakaribia kupasuka. Anyway, jana alikuwa amekamatwa na polisi. Taarifa ambayo ilinifikia hapa. Niulize why. Ni kitu utasikutaka hata kuzungumzia. Jana alikamatwa na polisi kwa sababu ya kesi ya ule mwanadada Spirit. Walimpatia zile siku za unajua Spirit alienda kwa lawyer akaandika barua. Ile barua ikaenda moja kwa moja ikamfikia Collo. Akapewa 7 days, sio 3 days, nilikosea, ni 7 days. Zile 7 days zikapita before Collo ajibu ile barua ya ule lawyer, ndo akakamatwa. Alivyokamatwa inasemekana jana pesa ilimtoka. Pesa kumtoka ndo akatoka, ndo anajipanga, nafikiri safari yao ni kuelekea kotini. Fire si fire, mambo ni mwecheche. Ni kubaya. Ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya. Ehe, na Mwakio pia alisema haya, unaona? So mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi kwa ground, the way unavyoona mambo ni tofauti. Nimekupa tu mfano tosha wa hiki ambacho kinaendelea cha Mkamba na huyu dem. Dem alikuwa Saudia. Alipotoka Saudi aka ngoja niambie funguka. Niambie funguka. Niambie funguka client. Unajua kwenye taarifa ya habari sikuwapa hii. Niliwaficha, lakini nafsi inanisuta. Nafsi inaniambia Bosskhan, msema kweli mpenzi wangu, mbona unaficha? Huyu msichana ambaye unamuona na Mkamba alikuwa Saudi. Akaja akakutana katika kazi zake, akakutana na mwanaume kwa internet. Wakawa wanafanya biashara ya kunyongesha. Ule mwanaume akawa na blackmail. Blackmail ni ku blackmail kutokana na picha zake za uchi. Mshahara wote ukawa unaishia kwa mwanaume. Huku na huyu msichana na watoto, ana watoto wawili. Ana 2 kids. Pesa zote zinaishia kwa mwanaume ambaye ana blackmail kutokana na picha za uchi. Kumbe ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu. Nenda kakague vizuri. Baadaye baadaye mambo akawa ni mengi, akawa anafanya kazi lakini mambo yawe akaja kaanikwa. Alivyoanikwa haikuwa big deal. Mwisho wa siku akaingia kwenye mambo ya kutaka kujimaliza, kujiua. Huyu mwanadada ambaye mnamuona hapa. Mambo ya depression yakamuingia, baadaye akarudi Kenya. Kumbuka mzazi wake, mama yake ni mgonjwa. Akarudi Kenya na pesa ndogo, lakini alikuwa hana kitu. Amepambana kadri awezavyo. Guys, amtapuru nimepewa kadi. Live will end in 4 minutes. Si unaona? Guys, tap tap the screen. Nimepewa hiyo kadi. Thank you. Unasikia jirani? Ikawa ni too much information. Kidogo kidogo maisha yamekuwa magumu. Maisha yamekuwa magumu. Akatafuta mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kumsaidia hapa kwa internet, kwa sababu anaamini kwamba kwa internet kuna watu wengi ambao wanasaidia watu. Kila akiapproach watu anaangushwa. Hata Mwiti mwenyewe aliwahi kumpandisha udemu kwa akaunti yake hapo hapo alfajiri ajieleze. Mwiti alimshusha. Mwiti alimwangusha. Ni vile tu hajamkumbuka. So akakaa chini, amepiga mahesabu yake, mtu wa kumuomosha kumtoa kwenye umaskini ni nani? Ni Mkamba peke yake. Guys, sio restriction. Nataka mtap tap. Sijapata restriction guys. Mwiti pia alisema, si unaona? Sijapata restriction. Ni nani mtap tap the screen? Ni ile kadi ile ambayo inaonyesha kwamba hamtapuru. Unaelewa jirani? Sasa kilichopangwa ni kitu gani hapo? Lazima huyu demu afahamike. Mkamba sio mjinga ambaye mnamuona hapo. Mkamba ana akili sana. Watu ambao mnaona Mkamba anaongea ujinga hajielewi namna gani, Mkamba anajua anachokifanya. Hata zile biashara zake kuwaletea vioo kwenye manani yenu, si vioo kwenye my birthday. Mkamba anajua anachokifanya na sio pumbavu. Sio mchawi, hapana. Hiyo nayo ni uongo. Japo zawadi ya kioo kwa mtu ni vibaya, lakini sio mchawi.
Angekuwa mbaya mimi ningeshakwambia, ningekwambia huyu mtu simuoni sawa na jicho langu linaona mbali. Mkamba anatumia hali yake ya uazonto, ni azonto, anajifanya azonto. Siku zote wahenga wanakuambia ukitaka kula na kipofu usimshike mkono. Maana yake ni gani? Maana yake ni kwamba siku zote ukitaka ufanikiwe usijifanye mwerevu. Kwenye mafanikio usijifanye unajua, jifanye azonto hata kama unajua, maisha yatakunyookea. Thank you. Kama si ndo nakueleza, katika uozonto wake huo azonto wake amekuja hapa na mimi ni mmoja wapo ambao nilimchangia 100K kujenga nyumba yake ambayo amejenga ya kwake. Mtu mwenye akili timamu hawezi kufikiria kwenda kujenga nyumba ambayo ataishi baadaye akimaliza kazi zake. Sijui tunaelewana. Kuna mwingine huko hapa unanitazama na hauna pa kuishi, lakini mwenzako ambao unamwona ni pumbavu, hana akili, ana nyumba yake na kila kitu ndani. Hapo unapomwona ni kazini kama zizi la kuchungia ng'ombe. Sasa kwa nini Mkamba yuko na huyu demu? Wapo kwa ajili ya kujinufaisha. Kila mtu ana haki ya kujinufaisha, na kama mnavyojua hii TikTok, usipoleta mambo ya aibu, mambo ya ajabu, kutambulika mambo ni magumu. Demu anataka kujulikana ya kwanza. Demu anataka kuwa kama Kawera. Kawera alitoka Gulf, kujulikana kwake akachora tattoo ya Mwiti no matter what, na akijua kwamba Mwiti hawezi mtomba, akaweka tattoo, na baadaye ndivyo tulivyomjua Kawera mpaka leo. Hata huyu demu sasa anatumia udhaifu, akijua huyu jamani mdhaifu, lakini pia wanatumiana, na ndio maana kwa sasa wanaomba msaada. Msaada wao wa kwanza wanataka sehemu ya kuishi. Mkamba anakuambia hakuna choo. Nyumba gani ambayo haina choo? Na huyo bosi wake haishi hapo. Mimi ndo nakwambia, pata habari kutoka kwangu. Bosi wa Mkamba haishi hapo. Lakini Mkamba leo anawaambia tombe tombe kwamba bosi wake anaishi pembeni, huyu msichana akitoka kwenda kunyamba atakamatwa. Ni uongo mtupu. Hiyo ni njia mmojawapo ya kuweza kuchanga pesa na kwenda kumtafutia msichana sehemu ya kuishi. Na taarifa ambayo imenifikia, Mkamba na bosi wake kuna mgogoro, kuna mizozano ambayo inaendelea, kuna kutoelewana kulikopo hapa. So inawezekana wakaja wakahama wote, sababu amesema anahitaji kitanda, mattress na one bedroom, anahitaji mumchangie maisha yaende. Na baadaye pia Mkamba hapigi mahesabu kwamba huyu demu naye akishajulikana ni pale pale, hata mwezi utafika. Mkamba ataadresiwa namna ananuka mdomo, namna ananuka mavi na kila kitu. Tutajaa pale tusikie mshene, ujinga ujinga. Huyu demu amesha establish maisha yake, anaendelea vizuri, na huku Mkamba akiachanishwa, mambo ni mengi. Mtachanga mara kumi kumi, kazi ni kwenu. Kazi ni kwenu nyinyi. Waswahili wanasema akili ni nywele, kila mtu ana za kwake. So ndo hicho ambacho kinaendelea. Na kwa wale ambao mnalalamika kwamba ni aibu, ni aibu kubwa sana Mkamba na huyu mwanamke wamefanya mapenzi jana. Hapana. Nisikilize maneno yangu mimi. Mkamba na huyo demu hawakufanya mapenzi. Walivua nguo, kila mtu akabaki kivyake vyake, lakini hawakutombana live the way mlivyoona. Walifanya hivyo ili kuvuruta watu, traction, watu wajitokeze left right center kiumane, yani the way issue ya Cindy Baby na huyu aitwaye Jennifer ilivyozurura kila mahali. Wait, mtoto wangu ananipigia guys, wait. Hello?
Hello, bro.
You right?
Yeah, can you hear me?
Yeah. Wait, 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 wait. Yeah, I can hear you now. Let me see. Tomorrow? What? Maybe, oh, maybe, I don't know. Tomorrow is Saturday, right? Maybe you can try that one.
Tomorrow, yeah. Pardon?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.